Habari gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Matifa.
Kuna picha bwana hapa Zari the Boss Lady bwana aliweza kuziposti akiwa hapa anaita wanaita ni Bryanston, Sandton, Johannesburg huko.
Sandton. Okay.
Unaona bwana Johannesburg huko.
Majina ya kizungu hayo.
Unaona sasa alikuwa kwenye party moja hivi inaitwa ni All Black Champagne Night.
Siku hizi kama vile sio mara moja. Kuna kipindi kile tena juzi kati hapo tena sasa hivi inaonekana yuko vizuri sana sasa hivi. Washaamua kuwa wanafanya mapati pati ni sio unajua tajiri mialiko kama yote.
Aliko mengi mengi.
Mialiko yani sio kukosa.
Watu yani marafiki zake unakuta mabiashara.
Wana ma event tu. Kwa tukutane sasa ngapi? Zari. Zari mtu ana jina kubwa sana. Zari sema tu tunamchukulia hapo. Unajua mtu ambaye amefanya uwekezaji kwenye nchi fulani na ana vyuo vikubwa, chuo chake kiko kule ni majitu jitu mengi mengi, maana serikali ya alafu na serikali pia inamfahamu.
Wale wawekezaji wengine wanakuwa wanamfahamu pia.
Yule mama yule ambaye anamiliki chuo cha hivi, okay. Sawa sawa. Unamfahamu, ya. Kwa hiyo maana yake ni mtu ambaye anajulikana. Sema tu ni kwamba wakina Mange wao hamuelewi kabisa Zari kwamba anamchukua tu ni mtu ambaye ni wa kawaida, lakini mimi design naliogopa sana ile dada. Naliogopa sana. Masuala kunifunga gerezani miaka hata yote linaweza kabisa. Kwa hiyo huwa hata nikifikia point kwanza kumwongea Zari waga na kwaga na sita sita. Kwa sababu unaweza kesi ikaanza kunguruma mahakamani. Ukaambiwa basi kila wiki unamlipa hata 200,000, unashindwa, unafungwa. Sasa hapo manake kwa mwezi utakulipa kama laki kadhaa, kama 800,000 hivi. Lakini unafungwa, unaweka ndani. Kwa sababu hauna pesa. Kwa sababu unapokuwa tumeongelea Zari ndio kidogo tu na heshima. Ni mwanamke fulani ambaye anajiweza, ndio maana aliwaambia kwamba hivi nyote mnaomwamini Mange Kimambi wote ni wapumbavu, hamna akili. Kwa sababu anajua ni mimi nilishindwa kununua kweli kimkoba cha milioni 4, yani milioni 4, milioni 5. Hela ndogo sana. Kwa sababu kama nimeweza kununua apartment za wanangu, nimenunua ma range, ninamiliki hama Uganda. Nina kafu leo mje mniambie masuala ya vitu vidogo, vimkoba vibebesho vya mandazi vya wakina Tifa. Acheni basi kunidharau. Kwa hiyo kidogo muwe na heshima kwa Zari Boss Lady. Ni mwanamke ambaye anajiweza, anaweza kukufunga hata wewe.
Nani?
Wekwa ndani hata miezi, hata kuna kauli za kwamba apotee.
Mamangu mimi moto.
Mtu anakufunga, mimi nataka apotee, maana yake ni kifungo cha maisha. Yaani usirudi uraiani tena, nataka huyu apotee.
Yaani mimi moto wa kuotea mbali. Yaani mimi pia mtu anapokuja nitakao jipange. Mimi mwenyewe pia unijui.
That is the boss lady. Zari anakuambia kwamba itakuwa
Unajua mimi ni nani? Acha.
Hizo kauli hizo zishagaisha.
Kwa sababu kwamba raha ya kuzaa mapema. Wow. I see Pinto having kwamba namuona bwana Pinto anaenda kuwa na mama mzuri mrembo na rich. Anasema wow. Unaona, anasema kwamba bwana huyu, hiyo ndo raha ya kuzaa mapema.
Sawa.
Naenda kuona Pinto sasa anaenda kuwa na mama yake mrembo mzuri alafu ni rich.
Mwanamke mrembo, mzuri, tajiri, mwenye pesa za kutosha, Zari the Boss Lady.
Mzuri tajiri.
Sawa?
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje kwamba wewe ndo kwamba the fear of Tanzanian women celebrities
Yaani yeye ndo watu, ndo tishio, hofu la wanawake wa Kitanzania mastaa.
ndo hofu.
Uongo bana. Hawezi bana. Wamuogope tu huyo, kwani yeye nani? Kwa sababu ana hela. Hawamuogopi bana. Okay?
Ya wengine akaja akasema wifi la taifa. So wifi la taifa ishaachika.
Bado ni hivi, ana watoto wetu. Yaani angeachika bila kupata mtoto tungesema kwamba ashagapita huyo.
Huyu hapa naona yeye akaenda mbali zaidi akasema kwamba wifi wa dunia.
Dunia ipi? Dunia ambayo tunaifahamu na kina Lil Wayne wamo au dunia gani? Jamani.
Wakina Beyonce.
Wakina Beyonce wapo, wakina Kim Kardashian, au familia Kim, inatoka familia Kim Kardashian. Maana wote waga ni wazuri mpaka mama yao. Wale watoto wamebarikiwa wao jamani.
Huyu anasema kwamba Zuchu anaweza mambo haya kweli?
Kwa hiyo Zuchu sasa ameshaingia kwenye competition na Zari maskini.
Yaani
Yeye anajiimbia tu mwambieni, mwambieni.
jimbo lichachukuliwa.
Zari huko salamu zishamfikia, hana ujanja sasa hivi. Yaani Zari hata wakidanganywa ule wimbo umeimbiwa wewe wana panic. Kweli? Jimbo limeshachukuliwa manake ni mimi.
Anajichumia mimi sinaga namchumiaga Baba T DM. Itakuwa ni mimi? Hata yeye uliambiwa kweli Zari the Boss Lady kawa kutulia.
Kosa kwamba Zari anapendeza ila anapenda sana kutoka na wavulana wachanga. Wanaume rika yako hawayupo tena.
Mwanaume wa rika lake hayupo, hawayupo.
Hawayupo tena.
Hawayupo tena. Hayupo tena, hawayupo.
Kasa kwamba alafu yule dada mkondefu Mange Kimambi huwa anasemaje vile?
Huwa anamchambaje Zari the Boss Lady? Kwamba hana pesa, hajafanikiwa, hana kila kitu, ana fake maisha. Zari hana chochote, yani ni zero. Na Mange anasema kwamba anaweza kakinua kile chuo cha Zari na akakibomoa. Akakichoma moto.
Unajaribu kumpa in detail anachokisemaga.
Anachokisema Mange Kimambi. Mange Kimambi ni moto sana. Inaonekana pia kana pesa. Unajua kama mtu kusema kama anaweza kununua hicho nikakibomoa, unajua ni mtu unataka muogope kwanza, unaona? Yaani hapo tokeo siku Mange Kimambi nianza kupata wasiwasi. Akaanza kutuma zile ni Selcom transfers ni nini, mambo yanaingia hivi, watu wasema ni bukubuku, kumbe kwa ni madola. Dola 2000, 4000, 5000, alafu miamala 700. Dola 1000 moja. Wewe ogopa sana mwanamke anaingiza hela nyingi hivyo kwa siku. Anakwambia shaacha show off lakini pesa anayo.
Mwingine sasa kwamba haya jamani, haya Mange njoo uone Zari anakulingishia black champagne baada ya wewe kumlingishia mkoba wako G kutoka LV. Stop.
Visto. Kwa hiyo ya Mange Kimambi juzi alipost kipindi ametoka kule na kwa le mamake. Wapi? Geneva. Akapost kamkoba fulani hivi OG. Wema Sepetu akasema kwamba da, pole sana dadangu na msiba, lakini kamkoba da, wewe ni hatari sana. Kwa anakaelewa kamkoba, lakini Zari anakwambiaga Mange anako kamkoba.
Anuaga vitu feki.
Alafu Zari anasema kama kamkoba kamoja anako. Kama unaoteshea kamkoba.
Lakini pia Zari anajua kale ni OG.
Anajua ni ka OG. Lakini kale kingine alikuwa nako alikuwa ni kiusi tofauti na kale ambayo tumekazoea. Mange Kimambi ndio kama ameshachota kingine tena. Labda baada ya kuambiwa unako kamoja akasema okay, ngoja nikuonyeshe sasa kwamba jua hapo umeshatema. Shimo limetema, akaenda kuchukua akaleta.
Si watu wameanza kulipa kwenye hapo kule.
Kama kawaida maisha yanaenda. Na Mange Kimambi anasema kwamba jamani, tutafidishia siku 10 tena za kule free kwa wale ambao wamelipia, kwa sababu tumekaa kimya bila kuwapa updates yoyote kulingana na tatizo lilotokea.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba boss, kwamba bado yupo sana kama amezaliwa jana huyo kimwana Zari the Boss Lady Zarina Hassan, nitamsubiri sana kwake mambo mwanana Zarina Hassan UG product.
Okay. Kaandika mstari mashairi.
Sijui mstari sijui nini.
Kwako kimwana. Sawa.
Sasa kwamba picha namba 7 nilijua ni Don Ivan, mtoto kafanana sana na babake huyu du. Karibu gari na dagaa, utumbo kisamvu, samaki. Samaki mkavu pamoja na nyama choma mwingi hapa.
Biashara.